Mimi naitwa kwa majina Hamza Jabir. Mimi ni Mtanzania halisi. Niseme tu leo kwamba sisi kama Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna haki kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kumchagua kiongozi bora, lakini vile vile kuweza kutunza amani yetu tuliyokuwa nayo nchini Tanzania, na tunapaswa kwa namna moja au nyingine kuweza kuwashawishi na kuwaeleza ndugu zetu haki yao ya kikatiba waweze kuitumia ipasavyo. Mtakuja kufahamu kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi Oktoba mwaka 2020. Utakuja kugundua kwamba watu wengi wamejiandikisha kupiga kura, lakini watu wengi hawajui umuhimu wa kupiga kura. Niwaeleze tu ndugu zangu kwamba kipindi hiki ni kipindi fasaha, ni kipindi kizuri kwa sisi kujitokeza kwenda kumchagua kiongozi ambaye tunamuona anafaa, mwenye tija, mzalendo, ambaye anaweza kutuletea maendeleo. Je, maendeleo tuliyo nayo ndio tumelizika nayo namna hii yalivyo? Wananchi wanatakiwa wajiulize na kuweza kutafakari. Kuna mambo mengi yataendelea, lakini sisi kama Watanzania ni watu ambao wakarimu, ni watu ambao tuna upendo. Mimi naamini kwamba amani yetu hii haitatokea ichezewe na mtu yeyote baada ya uchaguzi na kipindi cha uchaguzi. Naamini kilichokuwepo kitaendelea kuwa hivi hivi, na vile vile baada ya uchaguzi tutapendana, tutaendelea na mapenzi yetu yale tuliyokuwa nayo, na hili ni jambo jema zaidi. Tutaishangaza dunia kwamba sisi hatuna mambo ambayo sio tamaduni zetu, sio desturi zetu, na historia ya nchi inafahamika ya waasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilivyokuwa, ilivyo sasa na itakavyoendelea. Tudumishe amani tuliyokuwa nayo, tuendeleze upendo, na watu wajitokeze wengi kwa kadri ya uwezo wao, waende wakamchagua kiongozi bora na sio bora kiongozi. Na mimi nasema haya kutoka moyoni, kwa dhati kabisa, nikiamini kwamba ndugu zangu wa Tanzania wao na wao wanatambua mchango wa taifa hili, sio kwa Tanzania tu, kwa nchi zetu jirani. Lolote litakalojitokeza nchini kwetu Tanzania linawaathiri kwa namna moja au nyingine nchi jirani zilizokuwepo zinazotuzunguka. Naamini halitajitokeza jambo lolote baya. Watu wako vizuri na watu wamejipanga kwenda kuhakikisha wanatumia haki yao ya kikatiba kwenda kufanya maamuzi, sio maamuzi tu, lakini maamuzi yenye busara. Na huu ni fursa kwa wale ambao hawafahamu waelewe tu kwamba wana wajibu kama Watanzania kwa namna moja au nyingine kwenda kupiga kura. Mimi naamini kwamba maisha yangu ndiyo kura yangu. Naamini maendeleo yangu ndiyo kura yangu, kwa sababu kama sijapiga kura nitayapata wapi maendeleo? Kama sijapiga kura nitapata wapi maisha yangu? Maana yake ni kwamba nitakuwa kwenye taifa ambalo halina mbele wala nyuma, na nitakuwa sina mchango katika taifa hili. Mimi nimejipanga, nitakuwa mtu katika watu ambao watatoa mchango katika taifa hili. Siku ya kupiga kura nitakuwa mstari wa mbele, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwenda kwenye kituo cha kupigia kura. Na hii iwe chachu kwa watu wanaonisikiliza wengine, na wao wawe wa kwanza, tukutane katika kituo. Nafikiri tukifanya hivi tutakuwa tumeitendea haki nchi yetu Tanzania, lakini sio nchi yetu Tanzania tu, Afrika, lakini sio Afrika tu, ni dunia nzima, kwa sababu dunia nayo inatutegemea, dunia inatuangalia. Twende tufanye hivyo na tutakuwa sehemu ya kuleta mabadiliko ya taifa hili. Nafikiri kwa leo niseme hayo tu yanatosha.
Kuna taasisi naongeza.
Mimi naamini kwamba taasisi mbalimbali zimepewa vibali na taasisi mbalimbali zimepewa vibali na NEC, Tume ya Uchaguzi Tanzania, vibali wanavyo na wako tayari, wamejipanga kwa ajili ya kwenda kutoa elimu mbalimbali katika jamii. Naamini elimu hizi zitakuwa na tija kwa Watanzania. Na upande wa vyama vyote niweseme tu kwamba muda mwingi watu wengi wanaamini tu kwamba kiongozi wao atapita, lakini nitumie fursa hii niseme tu kwamba watu waamke, watu waende wakapige kura. Kila mtu kwa nafsi yake yeye mwenyewe aende kwenye kupiga kura. Hiko ni kitu muhimu sana, na umuhimu wa kura unafahamika, dunia inatambua. Ndio maana wenzetu wa nje, kwa mfano nchi za Ulaya, Marekani na Asia, wanatambua ili zoezi ni zoezi kubwa sana. Kipindi cha uchaguzi kwa mfano Marekani, wenzetu wanahama duniani kote waliko, wanarudi kwao kwa ajili ya kwenda kumchagua kiongozi wao. Ni jinsi gani wanathamini. Na mimi naamini tu sisi kama Watanzania tunathamini wale wenzetu ambao wako nje saizi na wana vitambulisho, wamejiandikisha. Ni muda mwafaka sasa wa kuanza kufanya booking na kurudi nchini. Naamini serikali itakuwa imefanya logistics kwa watu ambao wapo Tanzania ili waweze kurudi na kuweza kupiga kura, kuweza kumchagua kiongozi wao ambao wao wanamuona mwenye tija Hiki ni kitu muhimu sana kwa taifa letu. Hii ndio kitu ambacho kinaenda kuonyesha taifa, nasema mwanga, future ya taifa letu la Tanzania. Pasipo kupiga kura, maana yake unajua mwenyewe. Naamini watu wote ambao wanajitambua, watu wote wazalendo wa Tanzania watajitokeza kwa kadri ya uwezo wao, mamilioni kwa mamilioni. Na wale watu ambao watakuwa majumbani ambao hawajajiandikisha, bahati mbaya au bahati nzuri, wawashawishi au wawaambie ndugu zao ambao wanahakikisha na vitambulisho halali vya kupigia kura waende kupiga kura. Nafikiri tukifanya hivyo tutakuwa tumeweza kuitendea haki nchi yetu, lakini vile vile utakuwa umejitendea haki wewe mwenyewe kama mtu binafsi Mtanzania.